Tukiendelea na risala yetu ya adhima ambayo inahusu aqida ya Muislamu, vipi anapaswa kuchukua au ni vipi Muislamu anapaswa kuchunga zile akida zake. Tukiendelea, tupo katika mlango mwingine, tumeingia katika mlango mwingine. Qala muallif, anasema muallif, anwa'u shirki akbar, aina za shirk kubwa. Ni mlango ambao Muislamu anapaswa kuwa makini nayo, kwa sababu ni mlango itakwenda kutaja zile aina za shirk au vipengele vya shirk, kwa sababu ya Muislamu kuweza kufahamu aina za shirk na vipengele vya shirk kwa ajili ya kuweza kujiepusha na hizi shirk ambazo au zile aina za shirk ambazo zitakazotajwa na mualif katika risala huku mbele tutakwenda kuangalia. Swali nyingine anauliza mualif, hal nastaghithu bil amwati au al ghaibina, je, inajuzu kutaka ukombozi kutoka kwa maiti au kwa mtu asiyekuwa karibu na wewe, mtu ambaye yuko mbali? Je, inajuzu kutaka ukombozi kwa maiti, kukombolewa, yani ile umepatwa na matatizo, wazungu wanasema instant, unataka kukombolewa hapo kwa hapo. Je, inajuzu kukombolewa, kutaka ukombozi kutoka kwa maiti au kwa mtu ambaye hayuko karibu na wewe? Aljawab anasema la nastaghithu bihim, la, haijuzu kutaka ukombozi kutoka kwa hawa maiti na yule ambaye hayuko karibu na wewe, yuko mbali, haijuzu. Hii ni moja katika aina ya shirk, kwa sababu tumesema tumeingia katika mlango ambao unazungumzia zile vipengele vya shirk. Kwa hivyo hii ni moja katika aina za shirk ambazo mualif ameleta katika risala. Kisha akatoa dalili, qala Allahu ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala mtukufu, walladhina yad'una min dunillah, na wale ambao wanaomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun, hawawezi kuumba chochote ili hali wao wameumbwa. Kwa hivyo hapa katika hii dalili ambayo mualif ameleta kuhusiana na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao wanaomba asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala na wakaomba watu ambao hawawezi kuumba chochote, au wakaomba viumbe ambavyo haviwezi kuumba chochote, ili hali hizo viumbe au hao viumbe wameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni moja katika shirk. Kisha katika aya ambayo inafuatilia, amwatun ghairu ahyai wama yash'uruna ayyana yub'athun, ili hali hawa watu ambao wanaomba ni maiti, hawako uhai na hawajui ni lini wao watafufuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa watu ambao wanaomba, watu unakwenda kuwaomba ni watu ambao ni maiti, hawako uhai na hawajui ni lini wao watafufuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo haijuzu kuomba maiti na haijuzu vile vile kutaka msaada au kutaka kukombolewa kwa mtu ambaye hayuko karibu na wewe. Hii ni moja katika vile vile katika shirk. Na vile vile anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine katika Suratul Anfal ya kwamba kumbukeni wakati nyinyi mulipotaka kukombolewa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini Allah subhanahu wa ta'ala aliwajibu nyinyi, alijibu zile dua zenu. Kwa hivyo hapa pia vile vile inaonyesha ya kwamba yule ambaye anastahiki kuombwa ukombozi ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Yule ambaye anastahiki kutaka msaada ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Haijuzu wewe mwanadamu kutaka msaada au ukombozi kwa viumbe wenzako. Kwa mfano kama alivyotoa watu ambao wametangulia mbele ya haki. Ikiwa wewe ni mgonjwa kama leo hii unataka ukombozi ya kuweza kukombolewa kutoka katika ile ugonjwa, utakuta baadhi ya watu wanakwenda kwa makaburi kuomba wale ambao waliotangulia mbele ya haki, au wengine wanakwenda kwa waganga kuomba kutaka kukombolewa kutoka katika hii ugonjwa au matatizo yote ile ambayo itakayokupata hapa duniani ambao mwanadamu hawezi kukusaidia, basi haijuzu wewe kutaka kukombolewa kutoka kwa hawa wanadamu au vile vile viumbe wengine. Na akatoa hadith, waqala sallallahu alaihi wasallam, ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghithu. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni moja katika dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha kuomba katika zile adhkaru sabah na adhkaru amsa, zile adhkar za asubuhi na vile vile adhkar za jioni. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akikithirisha kuomba ya kwamba akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ewe uliyekuwa uhai daiman, msimamizi wa kila kitu, mimi nakuomba kwa rahma yako uniokoe mimi. Huyu alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sisi pia tunapaswa kufuata Mtume sallallahu alaihi wasallam vile yeye alikuwa akifanya zile ibada zake. Katika hadithi hii ni hadithi ambayo ni Anas ibn Malik radhiallahu anhu, na vile vile ameipokea Imam At-Tirmidhi, ameipokea Imam Abu Dauda na vile vile Imam Al-Hakim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yao. So tunaona ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa akifundisha na alikuwa akiomba, alikuwa akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba yeye wakati yeye alikuwa akitaka kuokolewa na kitu chochote, huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alipokuwa akitaka kukombolewa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kitu chochote, alikuwa akimwelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ni jukumu langu mimi na Muislamu, wewe na mwingine, wakati wewe unapotaka ukombozi ya kitu yoyote ile, rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah. Ukitaka kumwomba muombe Allah subhanahu wa ta'ala, na ukitaka msaada mtake msaada Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Usikwende kwa wanadamu, usikwende kwa makaburi, usitafute mtu ambaye hayuko karibu na wewe ukataka msaada kutoka kwake. Hii itakuwa ni shirk. Kwa hivyo ni muhimu sana Muislamu kuweza kusoma aqida na tauhid kwa sababu ya kuweza kujiweka mbali na shirk na zile bid'a na mikhalafa yoyote ile ambayo itakayompelekea mtu mpaka kuingia katika moto wa Jahannam. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na moto wa Jahannam na atuepushe na shirk na bid'a na mikhalafa yoyote ile ambayo itatufanya sisi tutoke katika ile njia iliyokuwa sahihi ambayo alimtuma Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake sallallahu alaihi wasallam. So insha Allah ta'ala takomea hapa. Wiki inayokuja tutakuja kuangalia vile vile aina nyingine ya shirk. Wabillahi tawfik. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Ni Arqam Online TV, na hii Online TV tunajaribu kukuletea khutba za kila wiki, darsa za kila siku, na pia tu mawaidha tu, tuseme kama kuna muhadhara, kama kuna darsa na kama kuna khutba utazipokea hapa hapa kwa Arqam Online TV. Kumbuka support ama support us kwa kusubscribe kwa YouTube channel yetu Arqam Online TV, na pia utapata faida mingi sana, bali za faida ukishare, ukisambazia watu, pia wewe ni kana kwamba umefanya dawa na utapata ajira yako mbele ya Mwenyezi Mungu siku hiyo ya Kiyama insha Allah. Na tunakutakia tu kila la kheri. Uzidi kuwa nasi, zidi kusupport, na pia kuna M-Pesa namba hapo, ukipenda tuma kakitu insha Allah, kusupport dawa si mbaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.